Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema ameibuka na kumkosoa vikali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Mara kadhaa amenukuliwa akisema ana mchango mkubwa sana katika chama hicho cha Chadema. Mbowe anasema ametumia pesa nyingi sana katika chama hicho, na hapo ndipo Godbless Lema anaibuka na kumkosoa. Godbless Lema anasema huwezi kuhesabu hasara ya pesa kama huko kwenye kazi ya ukombozi, halafu watoto wadogo kama hawa wanapotea na hauwezi kujali kwa kina. Mali zinatafutwa lakini roho hazina duka. I miss you young man. Hatuna bili ya kupeleka tulipwe. Maisha yako hayana bei. I love you soka. Wajumbe mnaokuja kwa ajili ya uchaguzi mkuu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025, msifanye mzaa kwa kuuza kula kwa chakula na kitanda, kula zote kwa Lissu na Heche. Jifanyeni wajinga, washangaze kwenye boksi la kula. Huu ndio ujumbe wa Godbless Lema ambapo umekuja mara baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliponukuliwa akisema ana mchango mkubwa sana katika chama hicho, ametoa fedha nyingi, na ndipo Godbless Lema amejitokeza na kusema huwezi ukafananisha pesa ulizotoa na uhai wa watu, kwani chama hicho kina mchango wa damu za watu kama Alphonce Mawazo, kina Beni Saanane, na hivi karibuni tumeshuhudia ndugu Soka ambapo ametekwa na sasa hajulikani alipo. Mbowe alisimulia namna Lissu, Lema na Heche ambavyo waliweza kumuumiza. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alieleza maumivu mbalimbali anayopitia ndani ya chama hicho, akisema hayamkatishi tamaa, kwani ndiyo wito aliyouchagua. Amesema kwa zaidi ya miaka 30 akiwa ndani ya chama na miaka 21 ya uwenyekiti amepitia mengi, ikiwemo viongozi wenzake waandamizi kumshambulia kwa maneno aliyodai ni ya chuki na hayana ukweli. Mbowe ni miongoni mwa wagombea watatu wanaowania uwenyekiti wa Chadema, akiwemo makamu wake Bara Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi utakaofanyika Januari 21, 2025 ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Mgombea mwingine ni Charles Odero. Mbowe amezungumzia ukaribu wake na viongozi waandamizi ndani ya chama hicho, Lissu mjumbe wa kamati kuu, John Heche na waliokuwa wajumbe wa kamati kuu Godbless Lema na mchungaji Peter Msigwa. Lema alikuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambaye hakugombea tena nafasi hiyo, huku mchungaji Msigwa alishindwa kutetea uwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa kushindwa na Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Katika mahojiano hayo, Mbowe amegusia madai ya kulamba athari akisema wanaomtuhumu hawamjui vizuri, akisema anadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 20 zinazotokana na uharibifu wa uwekezaji wake wa shamba la kilimo cha kisasa na uvunjwaji wa jengo la Club Billicanas. Mambo aliyoyasema ni baadhi tu ya maumivu ambayo anayopitia akiwa Chadema. Mbowe amemtaja Lema kama miongoni mwa vijana wake wanaomshambulia, akisema amejiharibia mwenyewe kwa kushindwa kusimamia uongozi wake na sasa amekimbia kugombea uwenyekiti wa kanda kaskazini na ubunge. Lema aliyejitokeza mbele za waandishi wa habari Januari 14, 2025 na kueleza kiini cha mgogoro ndani ya chama hicho, alimkosoa Mbowe akisema kuwa alikataa kusikiliza ushauri waliokuwa wakimpa. Lema amemisihendo, ameshindwa uwenyekiti katika kanda yake, ikafika mahali akawa hataki kugombea uwenyekiti wa kanda. Tukamuuliza Lema, kwa nini hugombei uwenyekiti wa kanda? Yeye anaamini atashughulikiwa.